Ayuha almushahiduna alkiram, asayiduna wasayidat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu wapenzi, leo nina maudhu gharib, nina maudhui ngeni. Kichwa chake cha habari kinasema alama mbaya na hatari za jini mahaba kwa mwanamke. Alama hizi nikueleze na nikutajie na tiba yake kifupi kabisa. Alama ya mwanzo, kuota chunusi sugu zisizosikia dawa. Mtu anakuwa ana chunusi utafikiri ni ganda la fenesi. Allah, mwanamke kamaliza vipodozi vyote, na hasa chunusi zake huwa zinaanzia umuumu nyingi nyingi hivyo. Alama ya jini mahaba. Kwa nini leo katika majini ya 2000 au 600,000 kwa hesabu ya wengine nimemchagua jini mahaba? Kwa sababu jini huyu wanasema wanawachuoni ana fitna kuliko majini wengine, na tumemwita mahaba kwa sababu ya vitendo vyake vya kujihusisha na fornicate na uzinifu, lakini ana jina lake na wala hakuna jini jina lake mahaba. Kwa hiyo kwa lugha ya kufahamisha tumuite jini mahaba. Jini huyu akimwingia mtu mara nyingine hapandishi, ila mtu anafanya mambo kana kwamba ni akili yake, kuwa kisirani, kuchukia ndoa, kuwa na hasira, kudai talaka, wama ashbaha dhalika. Kwa hiyo dalili ya mwanzo, alama ya jini mahaba, kuota chunusi zisizosikia dawa. Alama ya pili, kuwa kisirani, tafrani, kusikia dhiki, kukosa raha, japokuwa upo kwenye nyumba yenye raha. Nyumba iko na gypsum, nyumba iko na tiles, nyumba iko na power, stima, umeme, nyumba iko na mukayaf, air condition, AC, nyumba nzuri, umepata bwana mzuri, watoto wazuri, lakini wewe muda wote una tafrani, una dhiki, yani kuna kitu kinakaa shingoni, unajihisi mwenye hasira, mwenye kusawijika. Halafu nafuu yako ulie, ukishalia una brief, unapata nafuu. Wako baadhi ya wanawake hao unamkuta analia peke yake, lakini ndo nafuu yake. Angalia mateso ya jini mahaba. Angalieni wale ambao wamekutwa, mtu hukonda tu maskini, hukosa raha. Asikwambie mtu kukosa raha ni mtihani mkubwa bila sababu. Sasa akiudhiwa kidogo, japo ni kelele ya mtoto tu, anakuwa disturbance sana. Hili ni tatizo. Dalili ya tatu, kuvurugikiwa mipango ya ndoa. Riziki hazikai. Kila leo mtu akija kuposa huonesha msimamo, huonesha amehamasika na wewe. Ndani ya wiki tu unampigia simu kakata, mpaka unasema kasikia nini kutoka kwangu? Mbona bwana wangu mimi anakaa USA, hapa kasikia nini? Mbona sijamuomba pesa? Mpaka mtu anaamua kuchukia posa, hazipendi kwa sababu anajua zikija hazikai. Hili ni tatizo, na mpaka leo kuna mabinti wamewiva, yani ni machungwa yamewiva. Hata mmoja alinitembelea mimi aliosubiwa na mashetani, uzuri uloje, hajaolewa. Kila mmoja anauliza ana matatizo gani mpaka asiolewe? Tena ni binti mwenye rangi zake. Akasema, shekhe, mimi hata nimpate mwanaume asiokuwa na rangi basi ataniacha tu, ataniacha tu. Tena akanichokoza, anambia wewe usinichokoze. Asema shekhe, hata wewe tabibu Nikitiania au ukinitiliania unioe, hautonioa. Nikamwambia mimi majini wako wananishinda. Wananishinda mimi. Ambia jaribu uone. Unaona mtego mzito huu, jaribu uone. Tabibu mmoja mwenzangu akanambia ningeambiwa mimi ningejaribu hapo hapo. Ningejaribu hapo hapo. Sasa kwa kweli binti huyu akanieleza historia kiasi ambacho nyumbani mwao yuko mama ana miaka 40, yuko Dubai. Ananiambia huyu mama mpaka sasa ni mwanamwari, hajawahi qitatun min lahmi rajul, hakuna mwanaume yote ashawahi kumpata mama huyo, riziki hazikai. Kwa hiyo kuna watu wanakufa na usichana wao, na wakati watu tuna uchu, unatafuta mwanamke mwari, kumbe mijini inakula yenyewe taratibu taratibu. Sasa lazima tusimame, kwa sababu hao majini wakorofi kweli kweli. Hawa wakorofi wanakula wenyewe tu aisee, wana uroho vyao wanakula na vyetu na vyetu. Kwa hiyo pia kuvurugikiwa mipango ya ndoa, lakini leo ndo mwanzo na mwisho. Dalili ya nne, kuharibika mimba bila ya sababu. Kama kishaingia ndoani, mimba 9 kila siku zinateremka. Mtu unamkuta sasa ana miaka 50, hedhi ya koma, hajawahi kushika mtoto, kila siku anapita. Tena jini mwingine mkorofi anasubiri wakifika miezi 9 anazaa maiti. Mpaka kuna dada mmoja, lakini yeye amebahatika mtoto mmoja, ustadha huyu anaambia ustadhi, mimi mimba karibia 10, kila nikienda kujifungua uchungu ukinijia, mtoto anacheza vizuri, nawaambia ndugu zangu, naenda kujifungua maiti. Huyu mdudu kanichezea sana. Tumewatoa wale wadudu wake, asema sasa leo jioni ndo nakutana na nyinyi, nakutana na nyinyi ndo naondokewa na kiumbe hiki, lakini mi si mzazi tena, kalenda yangu ishapita, na mtoto wa kiume namtuma kazi za kike au she vyombo basi, na hivi sasa mwanangu kishaenda kujitegemea, nimebaki peke yangu na nishaachwa mara kadhaa kwa sababu ya huyu mdudu. Mpaka hivi sasa siolewi, niko tu peke yangu. Atanzika nani mimi? Shauri ya wadudu hao. Namba 5, na hapo katika wadudu hao, namba 5 yake, kama hiyo mimba haijaharibika, ikizaliwa namba 5, watoto kuugua, kuugua watoto hasa wa kiume, hasa wa kiume, kwa sababu majini wengi wa kiume ndo wanapenda kuingilia wanawake, au kupata ulemavu au taahira, au wanakuwa watoto watukutu kupitiliza. Angalia watu wengi wenye majini, utamkuta katika watoto wake watano kuna mmoja taahira, kuna mmoja mlemavu, kuna mmoja aongei. Yaani wengi changamoto wanaopata, mtoto ni sahiha aljismi lakini hasemi. Mtoto ana miaka 5 hawezi kuomba hata naomba maji, naomba hawezi. Mashetani hawa alo wanatupa mtihani, lakini Allah atatulipa inshallah, maana tunadhulumika sisi. Ulemavu, hasa ulemavu wanaozidi kuutia majini ni mtoto mdogo anazaliwa kipofu, lakini ukitizama macho yake safi, akipimwa kiini chake hakina problem, lakini haoni, lakini haoni. Na alama ya mtoto kuharibiwa, tena alivyokuwa mbaya huyu jini, mtoto anazaliwa mwanzo mzima afu ndo anamharibu mtoto. Kupatwa degedege hovyo hovyo, au mtoto anakuwa hakui kabisa, hakui, haongezeki. Maisha yote ni wakubebwa tu, maisha yote ni ya kubebwa, na hasa kulia sana usiku mtoto. Tena mtoto ambaye amesibiwa na mashetani, utakuta aweza akaangalia kwa kipembe cha nyumba afu kama anashtuka analia mpaka asubuhi ya mlali, mpaka wewe mzazi mwenyewe unalia mtoto. Na saa nyingine wanaharibu kifua na kichafua kile kifua. Mtoto akinyonya utafikiri maskini ni ile lugha wanasema kuharibika, kubemendwa, kifua kichafu kabisa. Ishu ya maji ni mahaba hawa. Namba 6, hii ndo mtihani kweli kweli. Na hii namba 6, wa baba nisikilizeni, tuwe na huruma na watoto wa kike. Wanawake mara nyingine wanashikwa na mashaka, hawajui wakimbilie wapi.
Namba 6, na mimi nishakutana na wadada wengi wanalilia kilio hichi, kutoka harufu mbaya mwilini, na haitoki kila sehemu, nitakueleza. Na hapa kuna kisa kitamu cha kuzingatia, nitakupa. Kutoka harufu mbaya mwilini, A, mdomoni; B, kwapani; C, nafsini; C, D, kwenye nywele. Yani mwanamke hii harufu tantakil min halatin ila halatin ukhra. Harufu yake hii inavyotoka, hata liwe jumba kama hili, hii nyumba tulikuwepo ni kubwa, yani ukipita hapa unaisikia harufu yake. Alafu hii harufu ina hama hama. Unakuta muda mchache akiongea uko kule, huo mdomo hatari kubwa. Ni vigumu kumwambia mwanali wako kinywa chako kinanuka, ni vigumu sana, lakini hiyo hali ipo. Tena hao wanawake meno yake mazuri, hana jino bovu, anapiga mswaki, anameza dawa za madonda ya tumbo, anasema anasafisha kweli kweli, lakini mdomo hauachi kutokwa na harufu. Hii si amri yake. Kuna baadhi ya wanawake maskini katika mambo hayo lazima walalie tumbo, kwa sababu wanaogopa karaha ya kinywa kwa mwenza wake. Na mwanamume ni kama nyanya, akisikia athari tu hasahau, anaharibika nafsi yake. Ikitoka hapo inakimbilia kwenye kwapa. Yaani mwanamke anyeshewe na mvua kidogo. Angalia shetani alivyokuwa mbaya, kwa sababu mvua ikimnyeshea mtu hisia zinazidi, au watu wakitoka kuoga hisia inapanda. Kwa hiyo akipigwa na matone ya mvua inakimbilia kwa pani, harufu mbaya. Tena ule ubaya wake si kama jasho ya kawaida, kama mzoga shekh, kama panya kafa. Unaingia ndani we unafoka, mbona hakuna usafi, uchomi hata udi, nimechoma udi umeisha. Hapo mwanaume asemi, lakini jini yule ndo anazidi kumzidishia ile harufu mpaka aone ah. Tena huyu jini anaweza akafanya uhuni, ukawa unasikia we bwana yake tu, wengine wasisikie, lakini mara nyingine inatoka na kwa wengine. Hapo pana nafuu, hapo pana nafuu. Ikikimbilia sehemu ya nafsi, yani katika sehemu yake ya uke mwanamke, hapa ndo inatoka harufu kali, hakuna mfano. Tena harufu hii kwa wale ambayo imewapata, ushetani ni mtihani kweli kweli. Unachukua sabuni ile unanawa, unaosha, lakini bado ukinusa ile harufu ipo. Mpaka mtu asema hii harufu gani, tutaishi vipi? Yani kuna baadhi ya watu hawezi kushare shuka moja na ahali yake. Haya mateso, hii ndoa itavunjika, haitovunjika? Nani mwenye moyo wa jabari ambaye atakaza? Nani asosikia harufu? Basi ndo wanawake hawa hawawi sahihi, anaenda sehemu nyingine anaolewa, yanamkuta hayo. Sasa kisa ambacho nikupe, alikuwepo binti mmoja ni mhifadhi, alitoka nchi ambayo pia ni hifadhi. Huyu binti kaletwa kwangu na mama yake. Hii sababu ya kuletwa kwa Sheikh Uthmani na mama yake, huyu mtoto si kwamba apandisha majini, yani kesi yake ni hiyo hiyo, alafu ni binti mdogo, alafu mashallah ni mzuri, kwa sababu majini wana point. Kesi yake huyu mtoto ananuka mdomo, ikitoka kwa mdomo inakimbilia kwa kwapa, ikitoka kwa kwapa inakimbilia katika nafsi. Angalau kidogo mamake ana uwezo, wamemaliza pesa kwa sababu ya nini? Ya kununua perfume. Kwa siku anatumia hata chupa mbili. Ambia huyu mtoto nisipompulizia perfume ndani ya tuli. Alafu ukimtizama yule mtoto mate anakutoka, Sheikh. Usioe huyu ana nini? Asema sasa najua huyu akiolewa atanyanyasika. Sasa shekhe, mimi ndo nimekuja hapa Tanzania, lakini angalia maajabu ya Allah. Ile wanavuka mpakani tu lile dudu limemwachia limekimbia. Nikamwambia hana harufu yoyote, ambia tumeshangaa kwa mara ya mwanzo. Lakini tulikuwa tunajiuliza njiani kwenye nyumba ya shekhe itakalika. Wallahi jana tumelala bila perfume, haijawahi kutokea maisha yetu shekhe. Nikamwambia mmeniongezea nguvu. Hapa ni kumfunga mshenzi mmoja huyu. Tena muambie huyo jini wake akipanda, huyu atakuwa mke wa Sheikh Othman huyu. Ni mkwara tu, isije klipu ikaenda kwa wake zake Sheikh Othmani kalala, maana kuna wanawake anachukua mchanga anasugua masikio, we ukome hayo maneno ukiropokaga tu hivi basi.
Masikio yanawasha. Yanawasha hivyo ndo wanawake wanavyowaadhibu wanaume. Wanawake ndo hivyo wanavyoadhibu wanaume. Maanake ukisema hivyo unaonesha kuna nafasi sasa zimebaki eti eh? Lakini walillahi alhamdu ni haki yetu. Ni haki yetu, ni haki yetu. Sasa ni mfano tu wa binti yule, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamrehemu na mambo yake yamekuwa mazuri na kasharejea kwao. Kwa hili tatizo lipo. Hiyo nafikiri ni dalili namba 6. Dalili namba 7, kuumia, kupata maumivu ya tendo la ndoa, na katika tendo hilo mtu kuwa mkavu kupitiliza na kulichukia hilo tendo. Na wengi pia kupitia tendo hili wameachwa, kwa sababu mtu kishazaa mara mbili mara tatu, lakini yale maumbile yake yanarudi yanakuwa kama ya mtoto mdogo, na ukifanya maskhara wamuua. Alikuja pia mama mmoja, mpaka unasema maskini mume wake itakiwa aonewe huruma. Huyu mama amepatwa na athari hizi, akapelekwa hospitalini kuomba upasuaji. Hospitalini anambia mbona unaonekana huna tatizo, kwa macho hana tatizo. Mume wake akamwambia lazimisha tu, lakini akishafika katika ule mwenendo, ile hali inarudi kama ya mtoto mdogo, mpaka mume asema nimeambiwa lazimishe tu, lakini mimi nikilazimisha afa sasa hivi huyu. Hayo maumivu anayopata. Kwa hiyo mwaishije? Atwaishi hivi hivi tu, twaishi hivi hivi tu. Mke wangu kaniambia ongeza tu mke, asema ungekuwa sahihi ningeongeza, hii itakuwa inaniuma na ninakupenda mke wangu. Kwa hiyo wakawa wanaishi bila kufanya ibada adhimu. Umeona dhulma ya jini huyu, huyu jini huyu, afu mgumu kutoka, king'ang'anizi. Na ukijua ana pointi, huwezi kumkuta mtu wa ovyo ovyo kaingiwa na jini mahaba. We, ushai kuona kibibi kikongwe kizee kina majini mahaba? Umeona wapi? Majini wauni. Yaani fanya uchunguzi. Ukimsikia tu mtu ana majini mahaba, mtizame atakuwa mweupe, mzuri, rangi hivi. Ndio maana wanawake wenye neema ya uzuri wajikinge kwa Mwenyezi Mungu na adhkar as-sabaha wal masaa, lakini pia vile vile wajitahidi sana sana kustiri miili yao na wasilale uchi, kwa sababu sheria ya kulala mtu uchi uchi hakuna. Wajistiri. Twende haraka haraka. Namba 8 ambayo ni hatari inawakuta uchafu ukeni na harufu kama ya kuoza, yani pia kutokwa na uchafu, yani huo uchafu mpaka waweza kujaa jisufuria hii unatoka tu, basi uchafu gani? Au mtu anaweza akatokwa na kitu kama nyama afu hana maumivu yoyote, yani anaona mauzauza tu. Sasa unamkuta maskini mwanaume anaenda kule, alafu akishatoka anakuta nafsi yake imejaa vitu, ugali si ugali, maparachichi si maparachichi, anapata karaha, anaumia nafsi yake. Na wakati huo bibie alijiandaa kwa mujibu wa maandalizi yake vizuri. What happened? Kinachotokea nini? Hawaelewi. What's wrong with you? Una nini weye? Lakini hawaelewi. Hii ni athari ya shetani mbaya huyu. Na hii tusaidie wa baba tuwe na subira. Hakuna aliojiumba mwenyewe. Wewe kumbe nimekuwa, kumbe wewe uko hivi sijaambiwa. Kuna athari za mashetani pia. Na mtu kashatizama hospitalini anaonekana yupo clear. Ukisikia rijal qawwamuna, mwanaume asimame kwa mwanamke juu ya khidma zote. Lakini tatizo la wanaume, kuna wengine vichwa vyao mtihani, wakataza hao wanawake kwenda kufanyiwa dua, kwenda kufanyiwa arruqya ash-shar'iyya. Angalia atakayokukuta sasa. Lakini athari nyingine sasa, pamoja na hilo pia kupatwa na hemorrhoid, bawasir. Maradhi ya bawasiri, bawasiri ya kichawi au ile ya majini, mara nyingine mtu hatokwi nyama, lakini muda wote anajisaidia damu, damu laini inatoka kwa wingi sana. Hii pia ni athari ya huyo shetani. Lakini pia kuna athari mbaya, Pia kutokwa na vinyama ukeni mpaka vinatisha. Mtu hutokwa na bawasiri mbele na nyuma, inatia karaha maskini. Kwa nje muonekano yupo good, mwanamke mzuri, lakini kwa ndani mwanamume ndo ile anasema anakufa na tai shingoni. Akiwa hana ustahamilivu, talaka inaruka, talaka inaruka. Mwenyezi Mungu arehemu. Hasa ukimuoa mtu kama huyu, athari zinazompata baba, athari za baba zinazompata, ya mwanzo kabisa, akiingia ndani ya nyumba anapata usingizi. Yaani akiingia tu ndani kwa mkewe, usingizi akiingia, yani kama anaendesha gari anajitahidi sijui, yani kila nkisha kunja kona ya kukaribia mke wangu, pengine unaweza ukakuta ni mke mdogo au ni mke wa pili, ngikunja kona pale, usingizi unamshika hatari, nitafika pale au nitagonga. Nyie hamwezi kuelewa, lakini yako na wallahi haya siyazui, yako kabisa, yako kabisa. Na ingekuwa inaruhusika ilikuwa kusema fulani limempata, fulani limempata, fulani limempata na amefanyiwa tiba amekuwa hivi, lakini haifai kusema hivyo, lakini yako. Na kuna mwingine atakayesikiliza clip hii ambaye, Sheikh, hebu endelea endelea, mimi ndo umo umo. Usingizi. Cha pili, akiingia au akiingia kitandani, yani mtu anarudi mbio na hamu ya mke wake, akiingia kitandani haikuta asubuhi. Alafu bahati nzuri kumbe ndo Ramadhani. Sasa Ramadhani kaamka na saumu, kwa hiyo chakula kile cha usiku kilichoambiwa wabtaghu ma kataba Allahu lakum hakijapatikana mwezi mzima. Mtu anakuwa ananongwa na mke, wewe ukiingia kitandani mpaka unachelewa, ambia nimekuamsha. Umeniamsha wapi bwana, una mambo yako. Siku ya ngapi leo? Haya mimi na wake wanne mpaka siku 7 tena ndo nitarudi tena huko. Siku ya 7 ajiandaa mapema. Akifika tayari hiyo ngoma haichezwi hata kidogo. Usingizi, yani hata amwagiwe maji haamki. Na akijifanya mbishi leo silali nasikilizia. Akigusa tu hupatwa ganzi kuanzia kiuno mpaka kiume chake. Yani hiyo ganzi, kuna kitu kinaitwa numb au numbness. Ile sindano ya ganzi, yani kitu numb ni ganzi kali ile kama ya operation. Basi huyo kila saa siumii. Kila akijipiga hebu finya kile, haiumi. Na ndio haifanyi kazi siku zako wiki nzima. Utaomba alokufa Mungu amrehemu. Umeonea huruma siku 3. Yaani ukigusa tu unapata ile numbness, sindano ya ganzi ya shetani yule mahaba. Ufanye kazi. Angalia utakavyoenda mbio. Sasa Sheikh Osman, safu ziko au hazipo? Mbia njoo. Sheikh, nimekunywa lakini naona kwa mbali. Funguka. Kwa mbali, funguka. Funguka, nini kimekupata? Hilo ni tatizo hilo. Lakini pia athari nyingine unaoipatwa ni kushindwa kufika safari yako. Alafu katika lile tendo la ndoa, athari unazopata ili ujue kwamba hii yani subhanallah. La mwanzo kupatwa na ganzi, la pili hawa majini hatari wanapozuia uzazi, kwa sababu wana tabia ya kuminya uterus ya mama, lakini pia kwako wana tabia ya kuchezea fuko la maji ya uzazi la mwanaume. Wanachochezea wakikaa katika uti wa mgongo, unakuta mwanamume mfano ana mke zaidi ya mmoja, yeye mwenyewe anajihesabia kama kuku. Akifika tu keshashuka kituoni kwake, lakini akija kwa mke huyu haendi kabisa. Atajitahidi, atawaza alomwacha zamani, atawaza anayemsisimua katika haki zake, kituoni ashuki, wallahi ashuki. Na alama ya kujua kwamba ni hao, muda ule ule ukitizama kucha zako zote unakuta zimebadilika rangi, zinakuwa blue. Ukitizama tu, maanake mmoja, mke wangu angalia ukucha wangu umekuwa wa Kichina nini? Nani alokuambia wa China ana kucha za blue bwana? Akiangalia zimebadilika rangi. Akitoka ile nyumba tu tayari, yani yule mdudu, yani mtata huyu. Kwa hiyo hufiki, halafu kucha zinabadilika muda huo huo rangi. Ili usizae naye, uzae na mke wake, na kati anajiona kishaoa mwenyewe.
Kwa hiyo hii ni mitihani. Sasa la mwisho, naomba nifanye la mwisho, athari ya mwanaume kwa mkewe mwenye majini mahaba, kumuona mke kwa mtizamo wa tofauti. Mara nyingine anamuona kama mke wangu mzuri, mara nyingine anamuona wa kawaida, mara nyingine anamuona hovyo, mara nyingine kwa sababu ndogo tu anakuwa na kisirani. Watu wanafungia kanga humu kiunoni, unafungia tumboni kama jizee bwana. Yaani unanongwa, aziishi, kumchukia, kutomtamani. Afu saa nyingine ukijua ni athari hiyo, kwanza kumuona mtizamo tofauti. Afu wewe unajichubua siku hizi, wewe unaona ulivyokuwa mbaya, akipaka akijiremba ndo unamchukia. Kuna kitu kinakuja unamchukia, alafu kutokuwa na hisia naye. Saa nyingine unamuona tu kama show. Watu ambao jamaa akapata mke mzuri kweli, lakini wewe huoni uzuri wake. Lakini baya zaidi, mara nyingine akikaa pahala, akija ukimuona moyo unapasua pa, unaogopa. Sasa ukiona vile tayari kashavaliwa na yule jini. Alafu baada ya pale, toka bwana, unanishtua baba fulani, nimekuja kukuletea chakula na kushtua vipi? Hamuelewani. Dawa yake ni hii hapa, sawa eh? La mwisho la saba, kwa sababu lina umuhimu. Hili la mwisho, ili la mwisho hili haliendelei jengine. Kwa wewe mwanaume ukiwa na mtu wa design hii, kupata mikosi kupita kiasi, kupata ajali. Wako baadhi ya wanawake wana visa kwamba bwana, mchumba wangu kila nikipata mchumba kapata ajali, sijui watatu kapata ajali, wanne kafa. Wako baadhi ya mabinti ukimchumbia tu unakufa. Kama waamini nikupe ukachumbie, unajaribu kidogo tu, ukiona unataka kufa unatoka faster faster. Usubiri mpaka ufe. Umeelewa sawa? Mikosi, ajali, lakini baya zaidi kufukarika, ufukara. Ufukara. Dalili hizi ni nyingi ambao wamepatwa na hali hiyo, Mwenyezi Mungu awarahamu sana. Baadhi ya ilaji, baadhi ya dawa. Leo kuna vipindi kama viwili tu, wala hatusongi sana, lakini sikutegemea kwamba hichi kingekula muda. Sikutegemea kama hichi kingekula muda. Dawa yake shetani huyu kumkomesha kabisa kwa uwezo wa Allah. Leo naelezea dawa chache. Kuna dawa hii inaitwa Sihiria Shiqiyu Powder. Hii dawa inampasa sana mwanamke ainywe, na naomba leo niwe mwaminifu. Haya matatizo niliyoyaeleza, kuna mtu tena wa jirani yangu mno, au karibun minni, au kariban li, au akhu li, wa karibu yangu au ndugu yangu sana. Hii misukosuko imempata, alhamdulillah, nikamuopoa na dawa hizi. Nitakuonesheni dawa nilizomuopoa. Tena yeye nimemuopoa mara hizi, nimemuopoa mke wake pamoja na yeye, na mpaka sasa ninavyosema, alhamdulillah, ndoa inaendelea ina amani. Ndoa inaendelea ina amani. Nikupige mkwara zaidi, hata leo tunaye. Hata leo tunaye. Kwa hiyo amesaidika. Na Allah tu alinipata ufiki, mpe dawa hii, mpe dawa hii, akasaidika. Dawa ambazo nilimuopoa nazo naomba nizioneshe. Nilimuopoa na hizi dawa nne. Kuna ya tano moja. Dawa nyingi za madudu, lakini hizi dawa nne hizi leo lazima tuzipe heshima yake. Hizi dawa nne hizi. Dawa ya mwanzo kabisa, dawa ya mwanzo ni dawa hii ya Wikayati Aljinni. Nilimwambia wewe ukifika nyumbani kwako yule shetani anakusubiri barabarani, ukiingia ndani ni visasi. Hii dawa utaenda imma uichome au uipigie deki au uifukize kila chumba, hasa sehemu nyeti, chooni, mvunguni, dalini. Hii nyumba hii anza kuichoma, ukifika usikae tu. Ukichoma moshi wake kwa majani yalowekwa ndani, huyo jini hakai. Alafu musome Suratu Baqara hata baadhi ya maeneo. Hii ichomwe hii. Hii ichomwe, hata akiondoka kwa njia kama nyoka basi utaona anaondoka. Hii. Na kuna baadhi ya watu wametumia, sema nimeona nyoka kaondoka. Na kuna watu wengi hasa hii Mombasa, Garissa, mtu kila ikifika usiku anaona sisimizi wa ajabu wengi wengi, asubuhi hamna kitu. Naambia choma hii dawa, good kweli kweli, masha Allah. Hii dawa nafanya vile vitu ambavyo viliwasaidia watu Maana na Allah naye anatuona vile vile. Kwa hiyo Usije ukamtolesha mtu shilingi kumbe hamna kitu, utapata dhambi. Kumbe ni majani ya mpogopogo tu umechukua huko, utapata madhambi. Maanake ifikie hatua ruqya kweli tufanye kazi, lakini pia tuwe na nembo ya kuwasaidia watu, na akhera ipo, na akhera ipo. Na mimi sioni aibu kukutajia mizizi yote, kwanza nishatajaga, ila leo ni ziada tu kwamba muda hauniruhusu. Kwa hiyo dawa ya mwanzo wikaya hii inafaa sana majumbani. Mimi si ni tabibu wa tiba hizi za kiasili, basi hata mimi nikihisi vurugu nyumbani huwa naichoma. Kweli tunazo adhkari, tunazo ayati, kwani watu wote wanaweza soma? Na Qur'ani haijakataza kwamba njia zingine za asili zinakatazwa. Ndo maana wale wazee wetu wa zamani ikipigwa fataha kuna ubani, au sio? Kuna aludi. Ubani maana yake ule mti wa ubani huwa mashetani hawaupendi. Zile nyudi unavyoziona mtu akichoma udi, si unaona kichwa kinajaa afu anapandisha, watu wanajua udi unaleta mashetani. La hasha wakalla, hauleti mashetani, ila unamkera yule shetani, ile harufu yake, ndio maana mtu anaanza kujisikia hovyo. Angejua kila siku angeupaka udi, hiyo habari ingeondoka. Ndio maana unakuta watu madukani wanachoma sana udi na wanasema tunaweka baraka ya riziki. So mijini jini ya ajabu haingii, inatiatia mikono sana. Sasa ubani na aludi ni mithili ya vitu kama hivi, vikichomwa nyumbani basi kheri inapatikana. Hii ni ya kwanza, hii dawa nilimwambia ndugu yangu tumia sana hii dawa. Dawa ya pili nilomwambia anywe yeye na mke wake. Mke wake alitumia hii dawa inaitwa Sehiria Ashiqiyu Powder. Hii imechanganywa vitu vingi karibia 13, sijui tufaha aljinni, sijui nini, dawa za Kiarabu na za Kiswahili. Hii dawa ni nzuri sana, inaondosha uchawi, inaondosha sihiri, inaondosha vurugu. Hii dawa akawa ameinywa mke wake pamoja na yeye, nafuu ikaja. Lakini pia dawa kali sana ya kuondosha uchawi, na hii ni dawa ya vidonge. Hii imechanganywa vitu karibia 32. Hii dawa hii hata Ujerumani wanaijua. Ujerumani wanaijua. Alikujaga mtu hapa, mzungu kabisa hapa, mzungu kabisa hapa, alikuja kuuliza hii dawa hii. Hii dawa ni vidonge tu hichi. Tena unameza kimoja tu kila baada ya siku 3, lakini habari yake nzito. Tumwachie Allah tu, lakini bwana sihiri. Tena utashangaa hichi kijidonge ukitumia mtoto wako mchanga aweza akakushinda akanywa hichi kidonge yuko normal. Utamuonea huruma mtu mwenye sihiri. Akinywa mtu mwenye sihiri, jasho itaweza ikamiminika au akapata choo kilaini kweli kweli, akachoka kweli kweli. So inatafuta sana mambo hayo ya sihiri. Hii inaitwa dhihabu rijza shaitani. Nikamwambia tumia hii ndugu yangu. Yeye mwenyewe alivyotumia kidonge kimoja, shekhe niongeze cha pili. Nikamwambia nimekwambia kila baada ya siku 3. Kwa nini? Ambia nilivyotumia shekhe naona wallahi maumbile yamesimama mpaka yananiuma. Nikamwambia ngoja kwanza umalize dawa, una uroho gani wewe? Subiri umalize tiba, mambo yataendelea. Baadaye ananipigia simu, ambia shekhe bwana nimeshindwa bwana. Lakini kwa mbali tu nimepita kidogo, ambia ni halali yako, hamna neno. Hamna neno. Hii dawa hii. Hii dawa hii. Na dawa nyingine muhimu zaidi, ambayo nilimpa ni haya mafuta. Walikuwa hawalali usiku, lakini haya yakamsaidia akawa analala vizuri. Na haya mafuta nasema ndo dawa yetu kuu hapa hasa. Nishayaelezea sana, we search tu huko kwenye vipindi hivyo, tafuta mafuta makali, utaona ile video yake itakuja jinsi nilivyoyaelezea, utakinai. Unajua kitu ni imani. Dawa ya mwisho ambayo hii sasa ndo ya kumkimbiza huyo jini mahaba, huyo jini mkorofi, ni hii hapa, na nioneshe matumizi yake. Hii dawa hii inaitwa Sihiria Shikiyu Bukhuri. Hii dawa unavyoitumia unafanya kama hivi. Yaani dawa nzuri sana. Unawasha jiko kama hivi. Sawa eh? Ukiwasha jiko unaweka sufuria yako ya maji. Ukishaweka sufuria ya maji, unaweka maji lita 2, hii lita 1.5, unaweka 2 liters. Umeona? Ukishaweka lita 2, dawa hii ili ifanye kazi na utaenjoy dawa hii. Na hata yule mwenye matatizo ya macho Hata watoto itakiwa afungue macho. Dawa hii, ile kijiko yangu mshaichukua vijana? Haya, unaweka vijiko viwili. Hii tunaitumia kama kijiko. Huweki kwanza, unaacha haya maji yachemke mpaka dakika ya mwisho. Yakishakuwa yamechemka kwa nguvu, ukiwekea jikoni unaipoteza dawa. Yakishachemka kwa nguvu, yamechemka uzuri tu haya maji, unafanya nini? Unachukua sasa haya maji sasa, hapo ndo yashachemka sana ya moto, ndo unaepua kila kitu. Ufanye bismillahi bwana, ismullahi adham, bismillahir rahmanir rahim. Unaweka hapo, yatakuwa yanachemka. Sasa ule mvuke mkali unamchukua mtu mwenye majini mahaba, unachukua kijiko cha mwanzo moja, sawa eh? Unachukua kijiko cha pili, hata hii funiko unaweza ukatumia sehemu ya kijiko. Umeona? Yani hapa ingekuwa ya maji yamepata moto wote hapa tungetoa machozi na makameramani kwa sababu ya vile vitu vilivyochanganywa. Unaweka mbili, halafu unachukua mwiko, ule mwiko unakoroga taratibu ili usiungue, alafu unachukua shuka zito unatoa nguo zote. Basi dakika chache, yani haya ndio yanayotokea. Dakika chache mwenye jini, mwenye uchawi atatetemeka kwa nguvu pale ndani, usiogope. Atawezeka sana. Kwa hiyo unatulia, unamsaidia ili asije akaungua, alafu unakoroga kwa utaratibu, anazidi kutingishwa. Alafu sasa kama ni mwanamke mwenye yale maharufu, mwenye yale mambo, ukimgusa unapata ganzi, yakishapungua ukali maji, achutamie kidogo. Akichutamia ile dawa inaingia, wala haimuumi, ila yule shetani anakuwa hakai. Sasa cha kukufundisha, kuna hasadi na kijicho, vitu viwili tofauti. Baada ya kujifukiza ule mvuke, ukiingia kwenye maji yale unatia nia ya kuondosha aini, kwa sababu aini ni mbaya. Bismillahir Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu naomba uniondoshee aini ilionisibu, mikosi ilionisibu, nuksi zilizonisibu. Unajifukiza. Ukishajifukiza, baadaye yakipoa haya maji yashakuwa pia dawa, unayachukua unaenda bafuni. Ukienda bafuni unatia nia ya kuondosha hasadi. Hapo umeondosha aini, kule unaondosha hasadi. Unafanya hii dawa wiki nzima mpaka inaisha. Kwanza ilivyo ule mvuke wake, hata ukiwa na homa linaondoka. Hizi ndo dawa ambazo nilimsaidia yule ndugu yetu, lakini dawa za mwisho ambazo unaweza ukaongezea nazo ni nzuri. Kuna dawa hii pia ya kufukiza tena, ya kulamba tena, na kuna dawa simple ya vidonge unakula. Hizi ndiyo dozi ambazo ziko, ukizichukua zote utapona haraka. Lakini ya mwisho ambayo ni dawa iliongezeka juzi tukaita Rujum Kaini Mis'ar, hii nayo ni nzuri. Ile miti tulioitajataja, sijui mbazi, sijui mnini, ni dawa ya kiasili, lakini nimeichanganyia kidogo na dawa pia za Kiarabu, kwa sababu sisi hasa mimea ya Kiarabu ndio tumeisomea. Hii nayo ina mambo yake. Hii nayo ina mambo yake. Hii haihitaji maji ya moto, ila matumizi yake dawa hii unaifungua kama hivi. Bismillah, usisahau unapiga bismillahir rahmanir rahim. Wewe fanya tiba, usiseme dawa za Sheikh Uthman Michael mia mia. Wallahi tumia dawa, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi niseme inni la ashfi ahadan, innama kwa adatu hasli, innama yashfi Allahu ta'ala. Fa in amanta billahi in shartiyya da'awtu Allah ta'ala an yuafiyaka. Bas khalas, anayeponya ni Allah. Kwa hiyo mimi na wewe tumuombe Allah akupe shifa. Hii dawa hii utakavyoitumia, maelekezo yake, si unaona pia ziko tofauti, hii ya bluu, hii ya kijani, sawa eh? Unaona zina utofauti mkubwa eh? Sasa hii matumizi yake haihitaji maji ya moto, unaweka nayo 2 spoons, vijiko vyako viwili eh? Namna hii inatumika pia kwa kinga. Afu namna hii ukishaweka vijiko viwili kwa kuondosha mambo ya hasadi, unachukua salt, sawa, stone salt hii hapa, chumvi ya mawe. Hizi chumvi za mawe zinalimwa hasa baharini huko. Chumvi ni dawa, chumvi ni dawa na inafanyika katika mambo mengi tu. Chumvi unachukua vijiwe vyako saba, kijiwe cha kwanza, kijiwe cha pili, kijiwe cha tatu, kijiwe cha nne, Cha tano, cha sita, cha saba. Ukishachukua hivyo, unaingiza mkono, unaanza kuipekecha we mpaka inalainika. Mawe yote haya baadaye yanalainika. Ikishakuwa imelainika vizuri, unaenda kama ni bafuni au chooni, unaoga kuondoa mikosi na nini, inshallah itakusaidia. Lakini pia unaweza ukaioga na kitu hichi. Kitu sipendi kukielezea kwa upana. Maziwa haya, maziwa haya, hii ni ziada ya dawa ambayo imekuja kwetu. Haya ni maziwa, na kwa sababu maziwa miongoni mwa vitu ukikaribishwa usikatae kunywa maziwa, kwa aina mimi kidogo niyaonje. Bismillah. Mtume aliyachagua Isra wal Miraj, alivyoletewa thalathatu ania, vyombo vitatu, akanywa maziwa, akaambia ikhtarta fitra, wamechagua elimu wewe. Yaani ukiota unakunywa maziwa, miongoni mwa tafsiri zake hiyo ni elimu. Ukipewa maziwa usikatae, ukipewa maziwa usikatae. Kwa hiyo hapa sikupeni, maana najua hamtokataa. Ngoja kidogo niongeze tena. Msisitizo wa maziwa ni kitu kimuhimu sana. Maziwa ni tiba. Hata peponi yapo yametajwa. Kuna labanun lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mto wa maziwa sio mtindi peponi. Maziwa ya ngamia ni tiba. Usifanye israfu katika kujisafisha zaidi mwili. Katika kujisafisha zaidi mwili, wanasema dawa hii hapa ya mti mkuu pamoja na mbaazi na baadhi ya dawa unaweka kidogo haya maziwa kama sunna. Tukisema maziwa, hata mtu akiwa na matatizo ya macho unaweza ukamsafisha maziwa, unaweka kidogo tu, kidogo tu basi inatosha. Usije ukafungua mlango ukafanya israfu, watu wana hela mpaka wanaoga maziwa. Hapana, kidunchu sana. Ni sehemu ya matumizi, ni sehemu ya kujiweka vizuri afya yako. Pia ukioga inaweza ikaondoka mikosi. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu tumepata njia nyingi za kuondosha hasadi pamoja na njia zetu za dua. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini naomba niombe radhi waandishi pamoja na wasikilizaji. Maudhui hii imekuwa ndefu, lakini inshallah namba za Sheikh Uthman ibn Michael zinapita katika luninga yako. Njoo uongee pamoja na yeye, asa kheri akakusaidia. Cheo ulichofukuzwa pengine ukarudishwa, lakini maradhi yaliyokupata, kuolewa, kuachika, huu ni mtihani wa hali ya juu kabisa. Kina dada wanalia, hawana pa kwenda tena. Ushazalishwa watoto wawili watatu, watakutaka nani tena? Unapoteza future. Vibinti vidogo, ana miaka 18 ashaolewa mara 6. Ni aibu, thumma ar thumma ar. Lakini watafanyaje? Mshike binti yako, njoo uongee na Sheikh Uthman, inshallah atakusaidia. Lakini ukiwa mbali atakutumia hizi dawa, utatumia na wewe utapata nafuu. Asanteni sana, wallahi nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi.